Kayandaze yamasori bazika my Father. Hori mazika baba yangu rirai. Yamasori bazika Jehova. Hori mazika Jehova ribanete baba yangu. Ya Father ribazika Mariandeleza. Izika Jehova ribanete. Rimazika Jehova ribai. Ya Father ribanete baba yangu. Yazika rabisa. Yamasori bayandaze. Yamasori baneta ribiyazika Jehova. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunarianda mazika yandaze. Chini ya ribaneta ya kurianda. Tunaribazika baba yangu rirai. Hurimazika yanda mazika. Chini ya ribaneta ya kurirai baba. Ukaribaneta na kurianda marirai. Ya Baba ribazika marianda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yangu ribazika yanda. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, my Father, we worship you, my Redeemer Jehovah. Maana wewe ni Mungu muweza wa yote rirai, na unaribazika ribanete katika ribazika ya kuribai. Our Father ribazika rabozika. Our Father ribazika yanda. Our Father ribazika yanda. Horabashekerebozika. Rimashekeyenterebozika yanda. Rimashekeyenterebo Jehovah. Asante my Father rirai. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, Jehovah. Wewe ni Mungu mwema Jehova. Hallelujah. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Haleluya, Jehovah. Haleluya, Master Jehovah. Haleluya, Mungu wa rehema Jehova. We worship you, Rabbi. Haleluya, Mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu mwema Jehova. Heshima zote Baba yangu zikakurudie, Mfalme wa amani Jehova.
Wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Nijua vyema
Asante Yesu.
Bwana, nijua vyema Bwana, mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kushikanisha hiyo maombi, tukiendeleza tu hapa na our Veronica Evangelist, nataka tujue ya kwamba hakuna kitu kizuri kama kumwambia Mungu ni asante. Hii dunia tuko sio yetu. Hii dunia tuko iko na mwenyewe. Hiyo sauti iongezwe kidogo, utabarikiwa sana ndugu, utatendewa mambo mema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema ya kwamba hii dunia sio yetu, ile mbingu tunaonaga sio yetu, watu wa Mungu. Hii dunia iko na mwenyewe mwenye aliumba. Kuwa na mwaka mzima na kumalizia haikuwa jambo la kawaida. Mtu wa Mungu usilichukulie na jambo la kawaida. Maandiko inasema aliponya 10 ukoma, mmoja wao ndio aliweza tu kwenda kusema ni asanti. Watu wa Mungu, alienda kusema ni asanti mtu mmoja. Ni kumaanisha katika ulimwengu wa roho mambo huwaga imefichwa sana. Wale wote tisa walienda na wakaona tu kuponywa ni kawaida na kuwa hai ni kawaida na mambo yote hutendeka kikawaida. Mmoja alienda akigoka chini kifudifudi na kichwa yake, akaenda kusema kwa Mwenyezi Mungu ni asanti. Wakati wote utakuwa na ndani ya shukurani ndani ya aga yako, mtu wa Mungu, nitakwambia utaishi na uwete fulani ambao utaondolewa na kitu kingine. Wakati Mungu amekuponya, amefanya umalizie mwaka, amemfanya boma yako imalizie mwaka, wewe huduma yako imalizie mwaka, kuchukua kama ni kawaida na ukae bila kumwambia Mungu ni asanti. Katika ulimwengu wa roho utaishi na madeni yenye kuondoa, wakati mwingine itakuletea shida. Watu wengi hapa wangekuwa mbele sana, shida yao ni ya kwamba hata nimeiombea wengine hapa wakapona, wakafanyiwa muujiza na njia fulani, but they never returned to come here to say thanks to God. Ujue sasa kutosema ni asanti, unaendaga tu kwa muda, Mungu anakudai uponyaji wake na uponyaji utakuondokea. Ndio sababu naonaga mtu anaweza ponywa hapa, alafu akiendaenda aende arudi tena hapa na the same problem. Kwa nini unafukuziwa inarudi? Ni sababu gani? Kuna sauti ambayo iliomba upone na inagojeaga, Mungu anaigojeaga hiyo sauti iseme ni asanti. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukienda kushikanisha hii maombi sababu inaelekea saa mzuri ya kigosho, turudi kwa mifuko yetu, tuinue ibada. Mungu ni Mungu wa ibada, tuinue ibada. Haijalishi utainua ibada na nini, haijalishi uko na kobole ama 10. Jambo ni ya kwamba tusije tukazoea nguvu za Jehova. Ametuweka uhai, hujakunywa dawa mwaka. Mimi isipokuwa ni juisi nilikunywaga, baadhi ya mtoto wangu nikakunywa juisi fulani, juisi ilikuwa na mambo yake, juisi fani fani, nikagojeka tonsils, ikalikalia, ikabidi niende kwa hospitali nikadungwa kisindano hapa kwa mkono na nikafanywa deliverance na daktari, mimi nikapona. Mimi sijagusana na daktari na sijagusana na dawa tena the whole of this year. Bwana asifiwe. Mungu amekuwa mwaminifu kwangu, amekuwa tegemeo na amekuwa kimbilio. Tunapoenda sasa kuingia kwa sifa, ni lazima kwanza tuinulie Mungu wetu ibada ya kusema ni asa. Hii ni kanisa ya Roho na Mungu wetu ni Mungu wa ibada. Nataka ujiandae ulete hiyo chondo kubwa hapa. Hii ni mambo inachukuliwa mpaka online na ni mambo ambayo lazima watu wajue. Mungu anapofanya kitu, kimbia kusema ni asante. Siwezi sema ni asante sana mbele ya Mungu hivyo hivyo tu, akijua ya kwamba ametutoa mbali, amepea nchi yetu amani, amepea nchi yetu kibali. Sisi kama kanisa bado tumesimama, tuko na Jehova, tuna uwezo na tuna hiyo, lazima tumwambie Mungu ni asa. Nataka uharakishe hata pale nje unafaa kupeleka chondo pale servant wetu. Peleka chondo pale kwa wale watu, ni sababu aliponya 10 ukoma. Mmoja tu ndiye alikubua kusema ni asante. Na watu wengi wengi sana watavuka mwaka leo, watapiga nduru na watapiga na watafinya vitu vingine vinafinywa kwa barabara, lakini yoyote inaweza kosa kumheshimu Mwenyezi Mungu. Mungu ni Mungu wa ibada. Tunapomwambia ni asante. Kuna namba ziko kwa ukuta ya hii kanisa, kuna namba ziko kwa ukuta, na tuharakize tuingie kwa sifa na tutabarikiwa. Kuna namba ziko kule kwa ukuta, unasiona huko kwa ukuta zote. Taleta jina Simon Njoroge, kitu kama hiyo, na lakini na baboni ya kanisa imesaidia kanisa kukua.
Na kuweza kuendelea sana. Bwana asifiwe. Wenye ambao mnafanyaga kuweka pesa yenu pale, hata kama unawekaga gapi, kuna mama alitoa pesa kidogo, Mungu akasema ya kwamba kama kuna mama ametoa pesa nyingi ama mtu ametoa pesa nyingi ni yule mama. Usipuuze chochote kile ambacho unatumbukiza kwa Jehova. Bwana asifiwe. Kinakuweza kuletea manufaa makubwa, baraka nyingi, naye mama wa Mungu uzidi kuonekana. Kwa hivyo wenye wako nje, sio nje, pia tuko ndani sisi zote. Ni vyema kuinua ibada ya shukurani. Tunainua ibada ya shukurani. Ni ya muhimu sana mtu wa Mungu. Mimi nimefika hapa sababu ya kujua hivyo. Tulienda na wengine Dandora, tukaenda miguu purposely to say thanks to God. Hatukwenda kuinua ibada ya mambo mengine. Wenye tulikuwa nao Dandora, they will remember, hatukwenda kuinua ibada ya kitu kingine. Tulienda kuinua ibada ya shukurani. Kutoka niinue ibada ya shukurani, milango kwangu imefunguka venye hujaiona. Na madirisha imefunguka sana. Kuna Mungu ameamua kunibariki mimi, kutenda mema kwangu. Anapoona na isashika njia miguu mpaka hiyo kona yote na bali yote, nikaseme mahali fulani ni asanti. Hivyo hata wewe wengine hawakuwa na dola kama hiyo, Bwana asifiwe. Na wewe ukiamua kunyamaza, kuna watu waamua kunyamaza na wanasema kwani spiritually ndio mambo inakuaga. God is so faithful. Petro akaambiwa lazima nikuoshe miguu, na kama sitakuosha mambo ni kesho, mambo ni baadaye, utajua mambo baadaye. Baadaye. Kwa hivyo tuletewe hiyo vitu vyetu hapa na tutaweza kubarikiwa, ndio tuweze kuweza kwa sifa. Naona ni masaa imeenda na tutaweza kubarikiwa tena zaidi. Zimeletwa mpaka zenye ziko pande ile. Harakisha harakisha, kuja kuja tuombe ndio tuweze kuingia kwa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni iko masaa mazuri hiyo, nafaa kuingia kwa sifa. Mwaka utukute kwa sifa. Bwana asifiwe. Mwaka inafaa ukuta kanisa kwa sifa. Nimesema kuna namba iko kwa ukuta. Harakisha harakisha. Hakuna kitu kibaya unafanya, unafanya lile linalostahili mikononi mwa Jehova na mbele yake Mwenyezi Mungu, na unafanya jambo ambalo ni la maana na jambo ambalo ni la ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaweza kubarikiwa. Ndio sababu hii kanisa haina deni kwa aga. Mungu lazima ilinde, ni sababu pia inamfurahishaga akiwa mbinguni. Haleluya. The moment mtu hatoi ni mwanzo wa mashida. Tunaweza kusema ni asanti kwa kupumua kwako, maliza mwaka kwako, umeenda safari nyingi na ukarudi wewe, na ni vizuri kumwambia Mungu ni asanti, ni sababu ndio kuna stahili. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani ni hivyo. Inua mkono yako juu mahali uko na usimame juu, mtu wa Mungu. Simama juu, mtu wa Mungu. Just stand where you are. Na kwa kuambia hakuna kitu kidogo mbele ya Mwenyezi Mungu. Zoea kumwambia Mungu ni asa with the level you are, with the level hiyo level uko iti sana. Na uheshimu mtu wa Mungu. Wewe ulikuwa na mtoto mgonjwa mwaka akapona. Wewe ulikuwa na mzee akiwa mgonjwa ana njia za Mungu zikaenda akapona. Wewe uko na afya na tayari Mungu amesimama na wewe. Zoea kukaaga ukimwambia Mungu ni asa. Ni asa. Na hii kanisa mnajua vizuri, sikaagi sana bila kusikia Mungu mimi. Nasikiaga venye Njoroge, huu ni wakati huu sasa. Huu ni wakati huu sasa. Huu ni wakati huu sasa. After all, Mungu anaonekana ndani ya kanisa na anatupa kibali cha ajabu. Jehova, tunasema ni asanti. Angalia zaka na dhabihu imetolewa na watu wako. Ni sababu ya mwaka ambao unaisha Jehova. Jehova, angalia ni mapenzi yako na ni upendo wako mwingi umetupenda nao, kuona ya kwamba unaenda saa hii kutupa ruhusa ya kuona mwaka mpya. Jehova, sichukulia kama mambo ni kawaida, kuona ni wewe ulimwambia Musa anapotoka Misri ya kwamba asiache mbuzi na ng'ombe zao kama venye Firauni alikuwa anatarajia, waende watu peke yao na alafu aache ng'ombe na mbuzi. Musa akagundua ya kwamba Jehova wake ni Jehova wa maibada na ni Jehova wa dhabihu. Jehova, tuko na dhabihu imeinuliwa na watu wako hapa Bwana. Hii ni chodo ambayo ni ya sadaka Mwokozi, kama dhabihu ya kusema ni asante. Jehova, ni kweli umetulinda wiki mzima, umetulinda na magonjwa Jehova, biashara zetu umezidi kufanya siendelee, umelinda boma zetu Jehova Jire. Huyu ni bibi bado ako na bwana yake na bado ako na watoto na wako salama. Walikuwa shule wengine boarding na wakarejea nyumbani salama Bwana. Wengine walifanya mtihani ya form 4, wengine class 8, wengine campus ya Jehova.
Na wako salama na wako imara. Jehova, tunasema ni asanti. Huu mwaka ambao ni wa 2022 ndio tumekuwa na uchaguzi katika nchi yetu ya Kenya. Jehova, tuliinua ibada hapa mpaka ni ibada ya amani. Tukaomba ukuwe pamoja nasi mpaka tuote uchaguzi Jehova. Tukasema hatutaki vita, hatutaki mambo mabaya, hatutaki vurugu Jehova. Tukasema tunataka amani. Mpaka wa leo Jehova, ile amani imedumu Bwana. Tunasema ni asanti. Tunasema ni asanti. Jehova, kama kanisa la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, hapa kuna dhabihu Jehova. Hapa kuna mali imetolewa na watu wako Jehova. Hapa kuna kondoo ambao ni wa kusema ni asante. Oh Jehova Riria, Jehova Mungu wa mbinguni, pokea shukrani hii ya kanisa la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, ni sababu wewe ni Mungu. Tuomba tunapovuka mwaka Jehova, tukose deni agairi shina Jehova, deni zote zifike mwisho, ni sababu wewe ni Mungu. Watu wamejiwekelea madeni, ministry zimeiwekelewa madeni, nafika mahali zinakosa nguvu na zinakosa uwezo. Jehova, nainua ibada na kwako Jehova Mungu wa mbinguni, ambao naitaka unanisikia, ipokee ibada hii, ipokee ibada hii, ione Jehova na macho yako, ione Jehova na macho yako. Naomba ya kwamba ukabariki watu wako Jehova na ukawainue. Pigia Mungu makofi kwa kutuondolea deni. Haleluya! Sasa ni wala wa kusikia na kuchukua shukrani zetu na kutuondolea deni ya gari. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tuomba hata na kuamini. Tell your neighbor huna deni. Zaidi your neighbor mwambie huna deni ya gani. Wewe huna deni, mtu wa Mungu. Pokea breakthrough na uponyaji zaidi. In the name of Jesus we pray and we believe. Barikiwa sana Veronica, unapotupeleka kwa sifa sasa.